Unajua nimekupenda.
Sikia wewe mzee, nikwambie, unanipotezea muda na haraka. Naomba uende moja kwa moja kwenye mada yako.
Ah, kwanza usiseme mzee, mimi ni mwanafunzi mwenzio.
Wewe ni mwanafunzi?
Ndio.
Haya, we baba mtu mzima mwenye madevu, unasoma shule gani?
Si unaniangalia vibaya tu.
Hii sehemu inajua ni namna gani ambavyo nilikuwa nikimpenda Tekla. Lakini pia hii sehemu inajua ni namna gani Tekla alivyokuwa akinichukia. Lakini ningefanyaje? Haiwezi hata kusema. Ilikuwa ikitazama tu. Ni upumbavu. Nilimthamini, nilimpa nafasi ya kunishauri, nilimpa nafasi kubwa sana mpaka nikasahau uwepo wake kama yeye ni rafiki na hawezi kuwa ndugu kwangu. Lakini hili ni jeraha la moyo, kanisaliti kwenye kila idara. Ila ni sawa, ipo sahihi. Mimi ndo nilikuwa mjinga. Kama nisingemwamini na kufanya chochote kwa ajili yake, basi sidhani kama ningemwamini na kumpa nafasi kubwa kiasi hiki. Kuna wakati niliamua kupoteza vitu vyangu muhimu na kumsikiliza yeye. Kuna wakati niliamua kuacha mambo yangu mengi kufuata njia zake ambazo anapita yeye. Kuna wakati niliamua kukanyaga hatua zake ili mradi tuwe marafiki bora na tusiwasiane kamwe. Kumbe wakati mimi nilikuwa nikitengeneza kuwa mtu bora kwake, ndo wakati ambao yeye alikuwa akitengeneza chuki kwangu. Wakati ambao mimi niliamua kuwa kama kumchukulia yeye ni dada yangu na mtu wangu wa karibu, ni wakati ambao yeye alikuwa akinichoma misumari bila kujali ni maumivu gani nitapitia. Wakati ambao mimi nilikuwa nikiziba miba kwenye njia zake asikanyage na akaumia, ndio wakati ambao yeye aliacha miba ili mimi ije niumize. Wakati ambao nilitakiwa kuwa naye ndio wakati ambao yeye aliamua kuniacha. So aliamua kunifanyia hivi. Sina chochote bora, sina mama bora, sina maisha bora, lakini nilihisi nimepata rafiki bora. Nilihisi atakuwa bora kwa upande wangu, lakini yeye ndo ambaye ameniachia jeraha ambalo linamwagika damu kila siku. Yeye ndo mtu ambaye amenifanya niwe natoa machozi bila hata kunionea huruma. Ila mimi ni mjinga, ni upumbavu wangu. Kama nisingemwamini basi sidhani kama ningefikia huko ambako nimefikia.
Mimi pia upweke unanitesa. Siwezi kukaa mbali na wewe. Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu tu. Siwezi kukaa mbali na wewe.
Acha unafiki.
Mimi sio adui yako Sophie, na kamwe siwezi kuwa adui yako. Sophie, mimi bado nakupenda.
Unazungumzia upendo gani hapa? Upendo upi ambao unauzungumzia wewe? Upendo ambao mimi niliamua kuwa rafiki bora kwako na wewe uliamua kuwa adui kwangu? Au unazungumzia nini hapa? Eti upendo.
Nilikupenda kweli Sophie, na mpaka sasa bado nakupenda na nitaendelea kukupenda. Siwezi pata rafiki bora zaidi yako.
Wakati ambao mimi niliamua kuwa rafiki kwako ndio wakati ambao wewe uliamua kuniumiza. Na huo wakati ndio ambao mimi nilichagua njia zangu. Tekla.
Lakini mimi sikupanga kukuumiza. Na sasa nimetambua kosa langu, na ndio maana nimekufuata kuja kuyamaliza. Sophie, tulipoishia basi tuanze tena.
Ni rahisi. Ni rahisi kwako sio? Ila ni ngumu sana kuufanya moyo unaomwaga damu kurudi ambapo umetoka.
Usiseme hivyo. Mimi na tumepitia mengi sana, na nakuchukulia kama ndugu yangu.
Ni uongo. Sisi kwa ndugu yako, kwani kuna maisha bora? Una mama mwenye pesa, una maisha ambayo mimi nawezaje kuwa ndugu yako? Na ndio maana hukuwahi kuthamini ambacho chochote kile ambacho nilikuwa nacho mimi, na ndio maana ukaniumiza na bado ukachukua kila kilichokuwa kwangu. Ulichukua kila kitu. I know unataka kuchukua na maisha yangu Tekla.
Sio kwamba nataka kuchukua chochote kwako. Sophie, katika maisha pesa sio kila kitu, bali tunahitaji upendo. Mimi bila wewe sio chochote, na mimi sikuwahi kuchukua kitu chochote kwako, bali nijaribu tu kukusaidia. Ni yule mwalimu Sakidenya alijaribu kunitumia mimi. Yule mwalimu alikuhitaji wewe na hakuwa na sehemu yoyote ya kupita zaidi yangu. Na yale yote naomba tuyasahau. Utabaki tu kuwa rafiki yangu.
Tekla, unajua mamangu simuelewi kabisa.
Kafanya nini tena?
Eti kaniletea nguo ya sikukuu. Kaniambia sijui nimejiandaje na sikukuu. Mimi nikamwambia mimi sijajiandaa kwa chochote. Akaniambia basi mimi nimekuletea zawadi. Nimekuletea gauni hapa ya sikukuu. Tekla, unajua gauni ni mbaya? Wale wazee wanaovaga vijijini huko. Tena sio vijijini tu, wanaendea shambani eti ndio ameniletea mimi nivae sikukuu jamani kweli. Ni mamangu wa kizamani. Mimi hata siwezi.
Kwanza pole.
Sasa na wewe inabidi tu unajiongeza. Mimi mwenzio hapa mamangu ananunulia nguo, akienda kununulia nguo, ananunulia nguo nzuri. Ninavyokuambia hivyo. Kwanza ananipa na hela nikaangalia mwenyewe nguo ambayo naipenda. Hivyo.
Wewe bora hata mama yako anakupa kama hivyo pesa unaenda kuangalia nguo unayoitaka na wewe mwenyewe kuletea na kuletea nguo za kuleta. So mamangu. Mamangu kwanza ni king'ang'anizi. Anaenda na akienda analetea manguo yake ya ajabu, yani sijui ni zile nguo zake mwenyewe anakuwa amezivaga huko utotoni analetea na mimi jamani kweli. Yaani nguo ni za ajabu. Unajua za ajabu. Yaani Tekla ukiona gauni, wewe mwenyewe utanisikitikia. Hapana, unajua hapana.
Sasa kama ndo hivyo tunatokaje?
Bora isitoke. Mimi nivae hilo gauni wewe. Linachekesha Tekla. Mimi siwezi vaa. Hapana.
Lakini wewe mwenyewe umezidi, umepoa sana. Hem, jaribu kuchangamka. Mimi nadhani labda uangalie njia nyingine.
Nimejaribu kutimiza ambacho nakitaka. Lakini hapa sitokaa sana kwa sababu nawahi darasani. Si unajua kuna masomo ya jioni eh?
Sawa.
Lakini hapa. Shika hii. Nzuri eh?
Jamani. Oh, asante.
Poa. Na
Oh.
nguo hii
Hizi ni za kwangu.
ni za kwako, lakini utafungulia nyumbani.
Asante.
Sawa. Mimi ngoja niondoke. Bye.
Bye baby.
Bye baby.
Bye bye.
Bye baby.
Maija, umeniita nimekuja. Bonyeza moja kwa ajili ya maongezi na mimi bonge la bwana. Piga mbili kwa ajili ya malavidavi. Piga tatu kwa ajili ya malalamiko. Nipo na kusikiliza.
Baby, unanipenda?
Kukupenda tu. Yaani mimi kwako nimefika. Yaani mtoto nakupenda vibaya mno. Leta bwana.
Sasa baby, mimi kuna kitu nilikuwa nataka.
Unataka nini?
Utani
Wewe sema chochote. Huyu kama damu na wewe alivyokuwa ni unataka tunda unapewa.
Sasa sikia baby. Mimi hapa kuna simu nilikuwa naitaka, simu kama ya Sophie, naomba uniletee.
Unasema simu kama nani?
Simu kama ya Sophie.
Sophie, Sophie mwanangu huyu. Sophie ana simu katoa wapi?
Bana baby anayo, aliletewa na mpenzi wake.
Masaji?
Amepewa na mpenzi
Anyway, hiyo simu ipoje ipoje?
Kubwa hivi Samsung.
Samsung, Sophie mwanangu, my daughter, ana Samsung. Ndefu fupi.
Jamani, kwani wewe hapo hujui simu?
Ah, basi nakuelewa mpenzi. Kwa hiyo nataka simu.
Mimi nataka uniletee simu, uende dukani ukanunulie. Kama ukikosa uende nyumbani kwako ukachukua hiyo ya Sophie umnyang'anye, uniletee mimi, alafu ununulie na nguo nzuri.
Na nguo tena mbona
Hamna bana.
unanipasua sana.
Hamna sikupasua.
Acha kunikamua bwana.
Hamna sikukamua.
Basi hiyo imeisha. Kwa swala la nini simu sasa Samsung. Mtajiri nalo hiyo jambo kwangu haina shida. Nasema kubwa ndogo.
Simu kubwa maana mbona unajifanya kama uelewi?
Sawa, nakuelewa. Ya hiyo nguo safi, kila kitu kitaka sawa.
Kweli. Kweli baby.
Imekwisha sasa nini? Piga, weka vitu. Ah! Na kiu.
Basi usisahau.
Utaniua.
Basi usisahau simu ya Sophie. Yaani hiyo hiyo.
Yes, hiyo kesi imeisha.
Koli na
Sikia, ngoja mimi kesho, kesho kutwa piga vitu sawa.
asa kesho mpaka kesho kutwa mbali. Yaani wewe unaona kutoka hapa. Ukitoka hapo uende nyumbani, usipite kwingine kokote. Ukachukua hiyo simu ya Sophie, uniletee mimi, uende dukani ukanunue na nguo. Ukachukua niletee mimi nakusubiri.
Haya, hiyo imeisha mpenzi.
Basi usisahau.
Wewe just chill. I can do it. Okay?
Sawa baby.
Haya. Wewe kose kibonge wakati simu ipo ndani. Kose kibonge wakati simu ipo geto. Sure. Sio tekenye. Usitekenye, ukimtekenya. Ah, wewe kibonge. Wewe na kiu. Shule maisha yo. Subiri kitu. Subiri. Na hiyo kazi ndio sana mvua.
Trekta, nilivyokuona mwili wangu umezizima. Nina bababulation hapa nilipo. Yaani sijielewi. Unajua nimekupenda.
Sikia wewe mzee, nikwambie, unanipotezea muda na haraka. Naomba uende moja kwa moja kwenye mada yako.
Kwanza usiseme mzee, mimi ni mwanafunzi mwenzio. Kwanza nahitaji uhamie shuleni kwetu. Yaani tuwe tunakaa vizuri. Tunaongea, tunapiga story vizuri eh?
Subiri. Wewe ni mwanafunzi?
Ndio.
Haya, we baba mtu mzima mwenye madevu, unasoma shule gani?
Sio unaniangalia vibaya tu. Unaniangalia vibaya tu. Mimi hapa nimeshakupenda tu. Nataka kabisa mimi tuwe mimi na wewe. Umeona? Tuwe mimi na wewe, tupendane.
Sikia sasa nikwambie. Yaani ulipoanzia na unapoenda kumalizia sipafahamu. Naomba tu nikuulize kitu, una hela? Maana mimi kupendana na wewe haiwezekani. Pesa yako tu ndio itakayoongea.
Nina hela. Nina hela kabisa ya kula mimi, ingine ananipaga mama. Akinipa 100 naenda kula kachori shuleni. Sasa za kukuhonga wewe sina.
Hey. Aha. Huyu mwanafunzi mwenzio? Ha? Kwa nyote nyinyi ni wanafunzi nyinyi?
Mwanafunzi mwenzangu huyu.
Aka? Hey. Nakuuliza hivi, huyu mwanafunzi mwenzio huyu? Ha? Sharubu kama twapaka huyu.
Nasoma naye huyu, anasoma form 1.
Wewe huyu unasoma naye huyu?
Form 1.
Ka. Nakwambia hivi, wewe unajua yule nani? Unajua huyu nani?
Mwanafunzi mwenzangu.
Huyu mwanafunzi mwenzio huyu. Ha?
Sura imemkauka.
Twende shule, twende shuleni.
Mwende wapi? Eh? Mwende wapi wewe?
Tunaenda shule tunachelewa, tutapigwa na mwalimu.
Upigwe na nani? Nakwambia wewe, wenze wewe, si mwanafunzi wewe. Kwa unajua huyu nani wangu?
Eh?
Eh? Wewe unafahamu nani?
Ah, mimi mwanafunzi mwenzangu tu tunaenda kusoma, tunaenda shuleni.
Wewe, huyu mie demu wangu mie. Nimeshatoa pesa zangu sio kidogo hapa. Mimi nimeweka hela zangu mimi nimetoa hela zangu mimi.
Mwanafunzi mwenzangu huyu.
Tena usiniletee mambo ya ajabu, nitakwenda kubulugua bulugua, nitakuharibu haribu sasa hivi. Aka nini? Aka nini?
Miaka 30 unaijua?
Eh? Tena usiniletee mchezo. Mpuzi wewe. Nakwambia nitakuburuga wewe. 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 Nakwambia wewe mpuzi wewe, wewe. Nakwambia hivi bora alivyokimbia mange huyo santafu mie. Shenzi wewe. Eti oh, mwanafunzi wa mwanafunzi gani wewe? Mwanafunzi gani wewe? Hao mwanafunzi kuchonga wewe. Aka na kile tulaita mambo ajabu sijui mara ovyo mara hivi. Ah, mbavu.
Mchicha, spinachi, matembele, majani ya kunde, majani ya maboga. Wewe. Mboga, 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 mboga.